Karibu tena kwenye channel yetu ya Chisa TV Online, ambapo leo nitakwenda kuendelea na simulizi iitwayo Saa Tisa Kasoro Usiku. Simulizi nzuri na ya kusisimua iliyoandikwa na mwandishi mashuhuri Nyemo Chilongani. Kama hukubahatika kusoma sehemu ya kwanza, pia si tatizo, unaweza kurudi nyuma na kuna video nyingi tu zilizowekwa za simulizi mbalimbali, na hapo utaikuta simulizi hii sehemu ya kwanza, utaisoma na kisha kuja hapa kuendelea na simulizi hii katika hii sehemu ya pili. Msimuliaji wako ni yule yule Sharifu Hamad wa Songea nchini Tanzania. Na kabla kuendelea kwa kusimulia simulizi hii, nitakuomba ufanye kitu kimoja, usubscribe channel hii, ila pia litakuwa jambo zuri kama ukibonyeza kikengele cha notification ambacho hicho kitakuwa kikikupa taarifa kila tutakapokuwa tukiweka video mpya katika channel hii. Karibu na tuendelee sehemu ya pili ya simulizi yetu. Mzee yule alipofika nje, macho yake akatoa katika ile teksi aliyokuja nayo. Alishangaa kwani alijua aliondoka mahali hapo. Alimlipa dereva pesa kumaanisha alimalizana naye. Sasa kwa nini aendelee kubaki hotelini hapo? Akiwa anajiuliza maswali hayo, akamwona dereva akiwa pembeni kidogo, huku akiwa na mfuko uliokuwa na chips ya kila. Akaanza kupiga hatua kumfuata kijana huyo mahali hapo. Nilidhani umeondoka, alisema mzee huyo huku akimwangalia dereva. Nimekuja kula kwanza ili nikiondoka hapa nikalale, alijibu huku akimwangalia mzee huyo. Nimeambiwa niende Manzese darajani, alisema mzee huyo. Umeambiwa hivyo na nani? Na mtu niliyekuja kumuona hapa. Kula fasta unipeleke, alisema mzee huyo. Sawa, haina shida. Dereva kaongeza kasi ya kula. Mzee huyo akaenda pembeni ya teksi ile na kusimama. Hakuonekana kuwa sawa. Bado kichwa chake kilikuwa kikimfikiria yule msichana aliyezungumza naye ndani ya hoteli ile. Alijaribu kuvuta kumbukumbu zake vizuri juu ya mtu aliyezungumza naye kabla. Alikuwa na uhakika alikuwa ni mwanamume. Lakini cha kushangaza, eti anafika hotelini hapo na kukutana na mwanamke. Tena alimwambia ndiye alizungumza naye kwenye simu. Ilimshangaza mno. Lakini kwa nini wananifanyia hivi? Walisema wanahitaji pesa, nimekuja nazo. Wananiomba mume kwenda Manzese. Kwa nini hawakutaka tumalizane ili kila mtu afe na chake mkononi? Alijiuliza huku akionekana kuchanganyikiwa. Baada ya dakika kadhaa, dereva yule akamaliza kula na kumfuata mzee huyo. Akaingia ndani ya gari, mzee yule naye akaingia. Akaufunga mlango na kuondoka mahali hapo. Safari hii ya pili, wawili hao wakaanza kujenga urafiki. Na hivyo dereva huyo kutumia nafasi hiyo kumuuliza zaidi mzee huyo kilichokuwa kimetokea. Hii dunia ni ajabu sana kaka, alisema mzee huyo. Ya ajabu? Kivipi? Aliuliza dereva huku akionekana kushangaa. Kipindi kilichopita, yani dakika kadhaa tu kabla kuonana na wewe, nilizungumza na mtu kwenye simu, alisema mzee huyo. Ikawaje? Nakumbuka nilizungumza na mwanaume mmoja hivi, alikuwa na sauti nzito, alijibu. Huo ndio uajabu wake? Aliuliza dereva. No, uajabu wake ni pale nilipoingia hotelini na kukutana na mwanamke. Eti akaniambia niliongea naye kwenye simu. Eti yani yule nilimsikia na sauti nzito ni yeye na si mwanaume, alijibu mzee huyo. Yani kama sielewi hivi, alisema dereva. Niliongea na mwanaume hotelini na kukutana na mwanamke, alijibu. Du, pole sana. Kwa hiyo hukujua ulikuwa unazungumza na nani? Aliuliza dereva. Yani mambo yanachanganya sana, ila kubwa zaidi ni urafiki wa mashaka, alijibu. Urafiki wa mashaka unamaanisha nini? Ni stori ndefu mno, alisema mzee huyo, ambayo sitakiwi kuifahamu. Ni ndefu sana, hata kwa kifupi siwezi kuifahamu kweli, aliuliza dereva huyo. Twende kwanza Manzese darajani, ila marafiki si wa kuwaamini sana, alisisitiza mzee huyo. Dereva alishindwa kuelewa alimaanisha nini. Alizungumza mambo yaliyomchanganya mno, lakini kubwa zaidi lilikuwa la urafiki. Inaonekana alikuwa na rafiki mmoja wa damu aliyemwamini, lakini huyo akamtenda. Alimtenda baya lipi? Hakuwa akifahamu. Alimwambia mpeleke hotelini. Alifanya hivyo na kuingia ndani. Baada ya dakika kadhaa akatoka na kumwambia waelekee Manzese darajani. Kulikuwa na nini huko? Je, msichana ambaye alikutana naye hotelini aliunganishwa na mtu aliyekuwa akienda kuonana naye huko Manzese? Hakupata jibu. Ukiachana na maswali hayo yote, pia kulikuwa na suala la ile briefcase ambayo muda wote alikuwa nayo. Kulikuwa na nini mule? Pesa? Kama ni pesa, zilikuwa za nini? Alitaka kuwapa watu wao ama? Kama jibu ndio, kwa nini?
Hayo yote yalikuwa maswali ambayo yalihitajika kuwa na majibu yake. Walichukua dakika kadhaa wakafika Manzese darajani. Dereva akapaki gari pembeni na mzee huyo kuteremka na kumwambia msubiri. Alikuwa akienda kuonana na mtu darajani. Dereva akasubiri. Mzee akaanza kupiga hatua kuelekea huko. Alitembea huko akiangalia kila kona. Hakujiamini. Hakika aliogopa. Kulikuwa na watu kadhaa waliokuwa wakipanda darajani na kushuka. Pia kulikuwa na wengine waliosimama mahali hapo huku wakipunga upepo, kupiga picha na hata kufanya mazoezi. Hakujua alitakiwa kuonana na yupi kati ya watu wengi waliokuwa mahali hapo. Akasogea mbele kidogo na kuegemea chuma na kuanza kuangalia magari yaliyokuwa yakipita kuelekea upande wa Ubungo. Bila shaka mzigo wetu umekuja nao. Alimsikia mwanaume mmoja aliyekuja na kusimama pembeni yake. Akataka kugeuka, akasita. Akakumbuka maneno ya yule msichana ambaye alimwambia hakutakiwa kumwangalia mwanaume huyo. Ya, ndio nimekuja nao, alijibu huku macho yake akiwa mbele. Kiasi gani? Aliuliza mwanaume huyo. Kwani nyinyi mtaka nije na kiasi gani? Aliuliza huku akionekana kutokupendezwa na swali lile. Na polisi ulikuja nao wako wapi? Aliuliza mwanaume huyo. Polisi? Kwani mliniambia nije na polisi? Aliuliza huku akionekana kushangaa. Hapana. Wakati mwingine nyinyi mnajifanya wajanja sana. Mnaitwa peke yenu alafu mnakuja na polisi, alisema mwanaume huyo. Sija na polisi mie. Niambieni binti yangu yuko wapi? Alisema. Usijali, yupo salama kabisa. Ila kitu cha kwanza ni kuhakikisha kama hizi pesa zote zipo. Alafu kuhusu swala mtoto wako, na nitakupigia simu ndani ya nusu saa kukwambia uende mahali gani, alisema mwanaume huyo. Sawa, chukua hiyo briefcase, alisema huyo mzee. Hapana, liache hapo hapo, kuna mtu atakuja kulichukua, alisema mwanaume huyo na kuondoka zake. Mzee akabaki akiwa na hofu. Kuliacha briefcase lake mahali hapo ilionekana kuwa kitu cha hatari mno. Kulikuwa na pesa nyingi. Itakuwaje mtu huyo baadaye akimwambia kuchukua pesa hizo? Lakini si amesema niliache? Acha nifuate maelekezo, alisema mzee huyo. Akaliacha mahali hapo na yeye kuanza kupiga hatua kuondoka. Alipofika sehemu ya ngazi, akaangalia nyuma, briefcase alikuwepo. Hiyo ilionyesha kulikuwa na mtu aliyekwenda na kulichukua kisha kutokomea zake. Bila shaka alikuwa kijana mwingine wa mwanaume yule aliyekuwa amezungumza naye. Akateremka ngazi na kuelekea kwenye ile teksi. Akamwona dereva akiwa anamsubiri. Akaingia ndani na kutulia kwenye kiti. Akashusha pumzi ndefu. Vipi? Aliuliza dereva. Nimemaliza. Amesema atanipigia simu, alisema mzee huyo. Nani sasa? Aliuliza dereva. Mtu nilikwenda kuonana naye. Huyo rafiki yako? Hapana, mtu alitaka nionane naye. Na briefcase iko wapi? Nimemwachia. Kwa nini sasa? Alihitaji pesa. Pesa za nini hizo? Kuna mambo mengi sana kijana. Naomba unipeleke nyumbani, najisikia nimechoka mno, alisema mzee huyo. Dereva kutaka kuuliza swali jingine, akawasha gari na kuondoka mahali hapo. Tayari muda huo ulikuwa ni majira ya saa 3:04 usiku. Unajua nini kiliendelea baada ya hapa? Naomba tukutane sehemu ijayo katika simulizi hii nzuri na ya kusisimua. Usisahau kusubscribe channel yetu ya Chisa TV Online kuendelea kupata simulizi hii tamu ambayo nina uhakika haitokuchosha. Msimuliaji wako ni yule yule Sharifu Hamad wa Songea, na kutakia siku njema. Asante.